Mr. Speaker, kwa majina naitwa Richard Wafula. Kwetu nyumbani ni Bungoma. Mimi mwenyewe natoka katika eneo bunge la Kimilili ambalo nimesimama kura kule kama mbunge. Mr. Speaker, tumefika mahali ambapo lazima tuambiane ukweli na ukweli ukabaki kuwa ukweli. It has come at a time whereby this country is very important than some individuals. And we want to do some audits that whenever a leader want to do something, anachukua pesa kiholela holela kwa kuweka kwa projects zenye haziko. Bwana, ni wakati ambapo kila mtu kama projects zinafanyika, kila mtu ataamuka na kila mahitaji yake na ikaweze kufanyika. Leo hii Waislamu pia wameomba ya kwamba msikiti ukaweze kujengwa kule Ikulu. Leo hii hata Wahindi pia wamedemand ya kwamba wajengewe sinagogi pale katika Ikulu. Bwana, there is something I want to tell Kenyans, that we have the Ministry of Finance and we have the National Treasury. We have those two stores of money. Hiyo, those two stores of money, kuna vitu ambavyo inafaa tujue. Cabinet secretary wa pesa anaweza patana na president kwa sababu ya kupangana, lakini National Treasury ni pesa ya mwananchi ambayo mwanasiasa hafai kukaribia. Bwana, imefika wakati ambapo hakutakuwa na miradi ambazo zinafanyika kukandamiza mwananchi wa kawaida, na tunakuja hapa kuzipigia debe. Tuko hapa kwa sababu ya mwananchi, tuko hapa kwa sababu tukaweze kufanya vitendo ambavyo vinataka viendelee mbele. Na nataka kuambia kitu ya kwamba wananchi, na nataka kuambia vijana ya kwamba tusikubali kutumika. Leo hii tumeona wanasiasa wanatuweka sisi katika njia ambayo inatutatanisha sisi. Wanatuambia turushe mawe, turushie polisi, alafu wanakeuka huku wanaambia polisi wapige risasi. Mr. Speaker, kuna kitu ambayo ilifanyika town kule maandamano, wakati ambapo mama alikuwa afisa wa polisi alipatana na mtoto wake kwa maandamano. Yule mtoto angerusha jiwe lingepika ule afisa wa polisi, ule mamake, na ule mama angepiga risasi, ile risasi ingepata mtoto wake. Bwana, imefika wakati ambao nataka kuambia polisi ya kwamba tusitumike na wanasiasa. Tunataka kuambia vijana tusitumike na wanasiasa. Ni wakati ambao ni wa kujenga nchi na nchi ikaweze kusonga mbele. Tunahitaji viongozi, hatuhitaji wanasiasa. Kule Western tumeona juzi watu wameweza kupigwa mawe kule Chwele. Ni kwa sababu ya incitement ambazo zinatoka kwa ground ya kwamba fulani anakuja kueneza siasa zake, mpige mawe, na ule fulani anakuja kwa sababu ya maendeleo. Asanteni sana.